Nataka Uhuru akisema tufungue shule, kama Mungu amenijalia nipate mtoto, nitarudi shule, nioshe mtoto, nisome mpaka nipate kazi na niendelee na maisha yangu.
Iko shida ilitokea kwangu hivi majuzi, wakati hii shida ya ugonjwa ilikuja corona, watoto walikuja manyumbani haswa. Sasa shida mingi ikaendelea sasa kukua mingi kwa manyumbani kwa wazazi huku, ikakuwa mzigo kwa wazazi, sababu sasa kwangu hapa kuna shida kiasi ilitokea, sababu mtoto yangu miaka 14 alipashwa mimba na ni ya class 5, na sasa hiyo ni shida moja ambaye ni ningetarajia kupata, isipokuwa ni ugonjwa imeleta shida, na ninasikia machungu sana, sababu hii ni mtoto mdogo na maisha yake ndio hiyo ilikuwa inaenda ikiharibika. Lakini isipokuwa sasa sababu bado ni mdogo, kuteleza sio kuanguka, lakini hiyo mambo inatudhuru sana. Kulingana yale mimi nimeona saa hii mambo kama hii, sababu sasa bado hatujui ugonjwa itaisha lini. Ile mtu amefanya hii kitendo ni mtu ya nyumbani kabisa. Hata mara mingi na wachanga hapo kwa nyumba akiwa naangalia TV hapo mpaka hata saa 8. Mimi nachunga nje huko mbali, lakini kumbe shida iko hapa tu nyumbani. Hii mtu siwezi dhania ndio anakuja kuharibu kwangu.
It's really an issue that is happening on the ground as much as people are not talking about it, but we are losing a lot of girls to teen pregnancy. Everybody in the society has a role to play to end teen pregnancy. One, the first person is the parent. Parents really need to come out strongly and address this issue. Because if you look at the family setups, I think there are some rules that have been neglected in the family, and that is what is leading to the high number of teen pregnancy. Because if you look at the very young babies as early as 14 years getting another baby, then you just want, I mean, now you, at the end of it all, the parents have two babies. Because you take care of your daughter and the baby that your daughter has given birth. This is the high time, following on the theme of this year, that people need to come out strongly from the household to the community. What structures that exist within the culture that can be used to give these girls justice? Because as much as they are young girls, they need to go back to school, their babies need to be taken care of, and especially in a situation whereby a man is over 18, he need to take the responsibility.